Saa 6 kasoro. 5 kasoro. Tumetembea karibuni masaa mawili na zaidi kutoka chanzo cha kwenye mpaka wa hifadhi ya TFS mpaka tunafika hapa karibu na kilele cha safu ya mlima Mbeya, ambapo tumekutana na vyanzo kadhaa vya maji, lakini hiki ni chanzo kikubwa kama ambavyo ameeleza mtu wetu wa mamlaka ya maji, na chanzo hiki ameeleza kinapeleka maji katika maeneo gani, ikiwemo mji mdogo wa Mbalizi pamoja na maeneo ya jiji la Mbeya. Kwa hivyo tumeona kiwango kikubwa sana cha uharibifu. Watu wamegeuza eneo la hifadhi ya TFS. Tukumbuke kwamba vyanzo vyote viko ndani ya hifadhi ya TFS na shughuli zote ambazo zinafanyika huku zinafanyika ndani ya hifadhi ya TFS. Bahati nzuri niwapongeze sana TFS, wameweka kabisa beacon ya kuonyesha mwisho wa shughuli za kibinadamu, lakini utaona asilimia 90 ya eneo hili tayari limeshakatwa miti na watu wameshaanzisha mashamba, na mashamba mengine ni mapya, wengine pengine wako jana majuzi wameendelea kuanzisha mashamba. Vyanzo vya maji vinakauka kwa kiwango kikubwa sana. Niliwahi kupata historia ya eneo hili, safu ya mlima Mbeya ilikuwa na vyanzo vya maji zaidi ya 49, lakini sasa vyanzo vimekuwa vichache sana, vifiki vyanzo 20. Hali inaendelea kuwa mbaya kila siku. Mwezi uliopita tulifanya ziara na tumefanya mikutano kwenye vijiji vingi ambavyo vinapakana na hifadhi ya safu ya mlima Mbeya na tumetoa maelekezo. Maelekezo yangu yalikuwa tangu tarehe 5 mwezi uliopita, wananchi wote wamepisha maeneo haya ambayo tunasema ni wavamizi kwa sababu yako ndani ya hifadhi. Kwa hivyo leo tunataka Watanzania muone uharibifu ambao unafanyika na watu wa Mbeya waone uharibifu ambao unafanyika na watu hawa ambao mimi nawaita ni maadui wa maendeleo ambao wanataka kuninyang'anya uhai kwa kukausha maji ili sisi watu wa Mbeya tusipate maji. Kwa hiyo tunatoa tena maelekezo ya mwisho kwamba hatutaki shughuli yoyote ya kibinadamu ifanyike katika maeneo haya. Baada ya muda mfupi kutoka leo, nisio utaja jina maana yake nilikushasema watu waondoke tangu tarehe 5 mwezi uliopita. Tunatoa maelekezo wanyama wote wanaoingizwa na kuchungwa katika maeneo haya safu ya mlima Mbeya na kwenye vyanzo vyetu vya maji watakamatwa na watapigwa mnada. Watu wasitulaumu tena, lakini hatutahitaji kuona mtu yoyote anafanya shughuli yoyote katika eneo hili. Kwanza niseme tu la kwanza, unajua bahati nzuri nchi yetu inayo sheria na tayari tumeshawabainishia mipaka ya eneo hili. Jambo la kwanza, mtu yoyote atakayekamatwa atafikishwa mbele ya vyombo vya sheria na sheria inaonekana wazi, mtu atafungwa ama kutozwa faini ama vyote kwa pamoja. Lakini sisi tutaona ni namna gani tunachukua hatua katika kuwapata watu ambao wanaharibu mazingira haya. Lakini la pili ni kweli kwamba TFS wana watumishi wachache, na nitumie fursa hii kusema tu kwamba tutaendelea kuongea na mamlaka hasa upande wa uhifadhi wa TFS ili wahakikishe kwamba wanaongezeka watumishi wa kutosha katika eneo hili. Kitu kipekee ambacho nimejifunza, wananchi nao wamekuwa sio waaminifu tena, kwa sababu utakuta hata viongozi wenyewe wa maeneo haya wanashiriki kwa namna moja ama nyingine kufanya uharibifu katika maeneo haya. Kwa hiyo niseme tu kama ofisi ya mkuu wa wilaya tutaendelea kuwasiliana na mamlaka za TFS watuongezee watumishi, lakini kwa sasa tutafanya joint effort. Tunao askari wa jeshi la akiba kwa maana ya mgambo wa kutosha, tunao vijana wachache wa TFS, lakini tunao jeshi la polisi ambao tutasaidiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunayatunza mazingira haya, tunayahifadhi mazingira haya kwa ajili ya kizazi chetu cha leo na kesho. Na mwezi huu tutaanza pia kampeni ya upandaji miti. Kama mlivyoona maeneo yote ambayo ni mashamba, tutarudisha miti ambayo itaendelea kutunza maeneo yetu haya. Kauli yangu ni moja tu, tutachukua hatua bila kujali wewe ni kiongozi au sio kiongozi. Kwanza viongozi wawajibike, kwa sababu tunazo kamati za mazingira, tunazo kamati za afya, tunazo kamati za elimu na kadhalika. Kamati ya mazingira ya eneo husika iwajibike. Lakini katika operation hii, kama wewe ni kiongozi, nadhani hatua zitakuwa kali zaidi kwako, kwa sababu tulitegemea uwe mzalendo, utusaidie kuwaelimisha wananchi wasifanye shughuli za uzalishaji katika maeneo haya, lakini umeshindwa kutimiza wajibu wako. Kwa hiyo mimi niseme tu, hatua zitakazochukuliwa hazitajali wewe ni nani, hazitajali una ukubwa wa kiwango gani, hazitajali una cheo gani, tutakukamata. Kauli yangu mimi, viongozi wa serikali wa wilaya ya Mbeya wako vizuri sana, viongozi wa siasa wako vizuri sana, wabunge wako vizuri wote wawili, madiwani wako vizuri. Hiyo ndo kauli yangu, na sijaona dalili yoyote ya diwani ama mbunge kutetea aina hii ya uharibifu unaofanywa. Nadhani wao wanajua wajibu wao ni kuwaelimisha wananchi wasiharibu mazingira.
Kwa sababu hata wananchi wakianza kufa kwa sababu ya kiu ama tukikosa huduma muhimu kwa sababu ya kukosa maji, wao watapata kura kutoka wapi? Maanake kura zao zinategemea uzima pia wa wananchi. Na bahati nzuri sina lawama na kiongozi wangu yoyote wa kisiasa na sijaona dalili yoyote mbaya, ila nasema tukienda field sasa hatutajali wewe ni nani, tutakamata, tutaweka ndani kwa mujibu wa sheria.
Asante.